Ona.
Wewe hata uwe tajiri sana, haviwezi wewe, hata uwe na nyumba nzuri haviwezi mbele za Mungu, hata uwe na magari mengi mbele za Mungu, wewe hata uvae vizuri mbele za Mungu, wewe hata uwe kiongozi bora duniani, wewe mbele za Mungu wewe.
Na Mungu yuko tayari kutusaidia tutakapopata fursa ya kuelewa somo hilo kuhusu mzigo. Nitaomba tufungue taratibu sasa katika kitabu cha Zaburi 55. Zaburi 55. Tuanzia mstari wa 22. Hili ni neno linasema, wala sio mimi nayesema, ni Yesu anasema. Anasema umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hebu kabla sijaendelea, naomba utamke maneno hayo. Ngoja nisome. Mtwike Bwana mzigo wake, naye atakutegemeza. Anasema maneno hayo. Rudia tena. Rudieni tena, sijawasikia. Hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Sema maneno hayo. Haleluya. Neno linasema mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Mstari wa 23 unasema nawe e Mungu utawateremsha wakufikirie shimo la uharibifu, walifikirie shimo la uharibifu, watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao.
bali mimi nitakutumainia milele. Sema Bwana asifiwe sana. Mzigo. Hapa kuna pointi kubwa sana ambayo imebeba ujumbe huu kwa namna kipekee sana. Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Tuna mizigo mbalimbali, lakini Bwana anataka kusema hatua kwa hatua. Swali linakuja kwamba je, unajitambua ya kuwa una mzigo usio wako? Unajitambua? Unajielewa? Sasa hapa sizungumzii ule mzigo sasa wa kubeba viazi, kubeba mkaa, tunaingia katika ulimwengu wa roho. Je, unajitambua kwamba una mzigo? Watu wengi hatuoni baraka za Mungu, hatuoni utukufu wa Mungu ukishuka, kwa sababu mizigo ni mingi na imetulemea. Lakini Bwana anasema leo kwamba mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Swali ni hilo kwamba unajitambua kuwa una mzigo usio wako? Una kitita cha mzigo lakini sio wako. Hata wakikata simu, wakikata umeme, mimi sina shida. Unajitambua kuwa una mzigo usio wako? Narudia tena, unajitambua kuwa una mzigo usio wako? Hakuna sababu ya kutabika na mizigo ambayo sio ya kwako. Neno limesema nitakutegemeza. Neno limesema nitakutegemeza, na hata acha mwenye haki aondoshwe milele. Sasa point ni hii. Neno linasema kuwa hakuna sababu ya kusumbuka na mizigo ambayo sio ya kwako. Na wengi wetu hatujui mzigo kwamba ulionao ni upi, lakini tuna mizigo. Kutotii sauti ambayo mtumishi wa Mungu amesema, huo ni mzigo. Kuchelewa kwenye ibada, huo ni mzigo. Utachelewa kwa sababu gani? Una mizigo. Yaani mpaka basi linakuacha huku unafunga funga, unafunga funga, unashika hiki na kile, mpaka basi la kwenda. Una mizigo mingi. Na kwa nini usumbuke na mizigo hiyo ambayo tumeambiwa yupo ambaye atakutegemeza, na mwenye haki hatamwacha katika vifurushi hivyo na mizigo ulionayo. Swali linakuja, unajitambua? Wachungaji wanapiga kelele, wanahubiri jasho na watoka. Watu wana bonge ya mizigo mpaka umeshindwa kuibeba. Yesu anasema leo nitakutegemeza, nitakwenda kuinua na mizigo itabebwa katika jina la Yesu. Semeni amina.
Mizigo ni mingi. Kuna mizigo ya aina mbalimbali. Inawezekana ni uzito wa kimwili, inawezekana ni hisia, inawezekana ni akili, ni majukumu mengine mengi unayoyaona kwamba ni mzigo. Ndio maana watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana, tunahangaika sana. Unamwona kama Mungu yuko mbali, kumbe sababu ya mizigo iko mbele, iko kulia, iko kushoto, iko nyuma. Unafunga haifungiki. Ndio maana nakuuliza, unafahamu kama una mizigo? Hii mizigo, okay. Hiyo mizigo inatupa shida sana. Ninaposema una mzigo kimwili, yapo mambo mengi. Una magonjwa, ni mzigo. Na mtu akisha taitiwa na mzigo hawezi kuwa na ruhusa ya kutembea wala kwenda popote. Ni mzigo huo. Una mzigo kiakili, mpaka akili imevivia, yani haina uwezo wa kujitawala. Una mzigo kiakili, una majukumu mengi, una mzigo wa kihisia, unawaza mpaka unapasuka, unaandika message kila kona, lakini hakuna neema hiyo. Huo ni mzigo. Mpaka mtu anakuambia niko naongea na wewe, kumbe sababu ya mizigo. Anashtuka kihisia, yuko mbali. Na yuko mbali kwa sababu ya neno la Mungu, yuko mbali kimwili, anataabishwa kihisia. Huo ni mzigo. Unakuta ni mateso, ni shida. Ningetamani kuona kwamba siku ya leo hii mizigo tunakwenda kuifahamu na kutafakari, na Bwana atuondolee mizigo hiyo. Mtu yeyote ambaye kabisa kwamba hayuko upande wa mizigo kwenye ibada anawahi, akipangiwa jambo ile anawahi, maana hana muda kushika hiki na hiki na hiki na hiki, hakuna. Amewekwa huru. Unakuta ana neema ya ajabu na ya kufurahisha. Umekuwa na mizigo ambapo unashindwa hata kubeba, hata kustahimili, huwezi. Jambo hilo huwezi. Na kwa bahati mbaya hii mizigo haionekani kwa macho ya nyama, ni wako tu ndani ya moyo wako. Unatembea unavutilia mzigo huo. Lakini Roho wa Bwana anasema nitakwenda kukutegemeza, nitakwenda kuvunja na kuharibu hiyo roho inayokutesa. Na sasa hivi dunia ilivyokuwa na upana, imewawekea hizo simu, ndio imewamaliza kabisa. Ni nzuri lakini imewamaliza. Mpaka saa 8 mtu anachati. Na ukisema kwamba unachati nini? Hakuna lolote, ni upuzi mtupu. Hiyo yote sababu ya mizigo. Mtu yeyote ambaye amepona mizigo hiyo hawezi kuchati vitu ambavyo havina kichwa wala Semeni amina. Kwa hiyo unakuta kwamba tuna neema ya kushinda. Neno la Mungu limesema umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Mimi naongea hapa kimwili, lakini nitakapogeuka kiroho kwa ajili yako, ukatambua kama ambavyo nilifunuliwa mimi, hautakuwa na mambo haya ambayo hayana kichwa na miguu. Mzazi anapiga kelele, mwanangu, mbona hujawahi leo, ulikuwa wapi? Anacheka cheka sasa, nilikuwa hapo, nilikuwa hapo. Kumbe kilichomlemea ni mizigo, hajiwezi kabisa. Mungu atusaidie siku ya leo, mizigo hiyo iondoke katika jina la Yesu. Jambo lililo kuu, Yesu alipobambwa pale msalabani, akapigwa, akateswa, akapata shida, akalia akisema Eloi Eloi lama sabakitani. Anaanza kulalamika, Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha. Alikuwa lengo lake atwike mizigo yako aichukue badala ya wewe. Wewe mwenyewe binafsi huwezi hata tone moja, hata ukucha huu huwezi. Watu watasema wewe unaangalia macho namna hiyo. Lakini Yesu alifanyika kuwa baraka kwa mateso makubwa. Lengo lake achukue mzigo ambao unakutesa. Sasa imefikia mahala ambapo kabisa hata kuubeba huo mzigo imekuwa ngumu, mpaka umefikia mahala ambapo umechoka. Unamchukia kaka, unamchukia dada, unamchukia mama, unamchukia hata mchungaji wako. Kwa sababu gani? Anataka kuondoe katika kongwa hilo la mzigo, na akigusa mzigo amekuwa adui kwako. Na neno la Mungu linasema katika Wagalatia 6 tunaona tumelemewa, tuko hoi. 6 mstari wa pili wa Galatia 6 mstari wa pili mpaka wa 4. Naomba nisome neno hilo, Wagalatia 6 mstari wa pili mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, au nianze mstari wa kwanza kabisa. Linasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio na roho mrejezeni upya katika hayo roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Hapa kuna point anasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho, ninyi mliokuwa wa roho, mrejesheni. Sio amesema nyinyi mliokuwa na mahera, nyinyi mlio na madigrii na madiploma, mzingire huyo, hakuna aliye na roho, mrejezeni hapo. Na mstari wa 3 unasema, maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Unaposikia wimbo unasema kwamba kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe, ni wewe mwenyewe binafsi. Mrejesheni mtu huyo katika hali ya upole, usije ukadumbukia hapo. Maana najua wakati unamrejesha utaongea mengi. Kama ni jambo utamwambia, ulikuwa hujui, ulikuwa humjui yule. Wewe wacha bwana, tuulize sisi ambaye tumekaa naye miaka mingi tunamjua. Sasa hapo hujadumbukia mwenyewe, unamrejesha au unajirejesha kuingia huko? Ndio maana tunafikia mahali tumechoka. Kanisa baada ya kujazwa na nguvu za Mungu, kumbe ni mchoko tu. Mzigo wako ni upi? Mzigo wako ni upi unayekutesa? Hapa nasema mrejesheni huyo mtu kwa njia ya upole. Umechoka, mzigo wako ni nini? Mungu yuko tayari kukurudisha pazuri sana. Hebu tuangalie tena hapo. Tumeona, je, unajitambua kuwa una mzigo wako, una mzigo usio wako? Sasa tuangalie hasara za kujitambua kuwa una mzigo. Kuto kujitambua kama una mzigo. Unaweza ukajikuta hata mimi hapa ninao, lakini sijitambui. Lakini katika ulimwengu wa roho lazima ujitambue. Hasara za kuto kujitambua kuwa wewe una mzigo. Cha kwanza, unateseka sana. Unatamani ukimbie hata familia, hata watoto ule wazaa, unatamani wakimbie. Mzigo umekuwa mzito. Unateseka, unaongea peke yako. Jambo la pili, hujui ukautue kwa nani huo mzigo. Hiyo ndio sasa ilikuwa shida. Hujui kama utautua kwa nani. Maana ukiangalia hata wachungaji unaona kama wame-expire vile, hawana uwezo wa kubebea mzigo huo. Kumbe ni matatizo tu ambayo yamewavaa watu, wamechanganyikiwa. Sasa unajiuliza nikautue wapi? Ndio maana sijui niseme mafunuo sijui na nini. Ndio maana sasa hivi kuna mafunuo ya kumwagiwa maji, kumwagiwa nini, vitu mbalimbali, angalau hata huo mzigo uweze kuutua. Lakini Yesu amesema nitakutegemeza. Kwa hiyo hujitambui. Sasa mfano kutoka nyumbani kuja hapa, hujajitambua kama umechelewa. Kwanza shetani ameondoa hata aibu. Hujitambui kabisa kama nimechelewa. Unakuja tu nga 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 nga. Wakati wote unaona wamejaa hapa, wewe unaona sawa sawa tu. Huo ni mzigo. Hujitambui na hujui upeleke wapi. Mahali popote ambapo watu wana utambuzi huu wa huu mzigo huu, ukienda hutaamini kama ni Watanzania. Wako busy kwa kazi ya Mungu. Unaweza ukajikuta ni nyumba ya kwanza ya pili, mama amejifungua lakini ana miezi 6, hata mmoja hajakanyaga kumupa pole. Mizigo. Ukimuuliza na kazi nyingi, sema na mizigo mingi, unashindwa kufika pale.
Yaani ukishazingirwa kama chatu anavyozingira mnyama akishamkamata, huwezi kunasika popote ukaenda, haiwezekani. Ndio maana nauliza mzigo wako ni nini? Unajua mambo magumu sasa hivi, mambo magumu ndio unaoliona, hakuna lepesi, ni magumu tu. Magumu, magumu bwana, magumu. Si chatu amesha kumeza, amesha kuzingira. Mzigo mzito, chatu akisha kuzingira huwezi kutoka. Tunahitaji neema ya Mungu kujitambua katika maeneo hayo, ili kwamba ujue kabisa kwamba mzigo wako ni nini. Kama umekuzingira kama chatu, siku ya leo tuombe uondoke katika jina la Yesu, uwekwe huru, uwe vizuri, uweze kumuona Bwana akitembea juu ya maisha yako. Ukishaona mtu anatamani kukimbia familia, wengine mpaka wanajiua. Hata kitoto ambacho amekizaa anatamani kukitupa shimoni. Mizigo mingi. Na katika eneo hilo utaona kwamba kuna siri kuu hii, siri kuu hii. Toba, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, ukamwamini Mungu katika ulimwengu wa roho, mizigo yote inapukutika kabisa, inaisha. Na hasa mji wa Dar es Salaam, Mungu atusaidie sana. Yesu atakuja kutukuta tunasema tuna kazi nyingi. Nina kazi nyingi. Mimi sikatai. Swala kazi lipo, lakini weka program ambayo inaweza kufanya uende kwenye ibada. Lakini mzigo umekunasa, huwezi kung'atuka hivi hivi. Na tatizo hujitambui. Na hii ni hasara kutokujitambua. Na hakuna kingine ambacho kinaleta mateso na huzuni kama dhambi. Dhambi ndio mzigo mzito. Ukisha kuzingira umekumaliza. Na huu ni wako mwenyewe. Ukisoma Ezekieli 18 mstari wa 20 utaona kuna mambo ambayo Mungu anasema katika namna kipekee sana. Tunatabika. Ndio maana Paulo akasema, tangu sasa mtu asinitabishe, nimechukua chapa yake Yesu. Alijua hilo. Wala hajasema tangu sasa mbwa asinitabishe, tangu sasa fulani, tangu sasa mtu asinitabishe. Dunia imejaa vitu vya ajabu sana, umefungwa na hakuna kitu kibaya. Leo hii wanasema kuna mikopo ya kukausha damu. Wewe unaingia mkopo wa kukausha damu, wewe kama damu ikiisha umekwisha na wewe. Lakini kwa sababu utambuzi umekuwa mgumu katika mazingira alionayo, inabidi ajitose. Kesho anakuja na kaninga hapo kuja kuchukua vyombo vyako ndani, unaanza kupiga kelele. Tatizo kujitambua jamani. Kuna msemo mmoja wa Kiha unasema, sijui kama mkaufahamu, unasema Urye bikei ulale kale. Ule kidogo ulale mapema. Sasa unataka mpaka uvimbewe. Huwezi. Biblia inatakiwa inatupa mwelekeo mzuri sana. Anasema atakutegemeza. Ujitahidi shida, usifanye kazi shida. Sasa unatakiwa ukamatwe na Yesu mwenyewe. Kinyume cha hapo huwezi lolote. Ezekieli 18:20 unasemaje? Unasema hivi 18, neno la Mungu 20, 18:20 unasema hivi.
Nasoma katika jina la Yesu. 20 anasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Rudia tena hapo anzia mwanzo.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba yake hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Umenasika. Umenasika baba. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Huyu aliyepata ukombozi wa kunasuka akajitambua huu mzigo, akajitambua, haki inakuwa juu yake, na wala mzazi hatachukua chochote kwako. Haki itakuwa juu yake. Hilo ndio pigo zito. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Roho itende dhambi ndiyo itakayokufa. Huu ndio mzigo fainali huu. Mwana hatachukua uovu wa baba, baba hatachukua uovu wa mwana. Yaani hii pepo hii ni mbaya sana. Mimi namsihi Mungu kabisa kwa namna kipekee sana. Mungu anisaidie. Ukijaribu kuangalia hawa watendakazi wanaokuwa watumishi wa Mungu, yaani mimi ukiniita mtumishi wa Mungu nasikia mpaka nasisimuka. Mimi naweza kama mtumishi wa Mungu. Wewe unachekelea tu wameniita mtumishi wa Mungu. Ni jambo jepesi hilo. Nguvu ya Mungu hana hata chembe. Kumbe sana bonge la mzigo huo ni top secret ya siri yake, lakini ana bonge la mzigo huo usiobebeka. Na bahati mbaya hakuna atakayekupunguzia, si baba wala si mama. Huo ni wa kwako. Leo kwa neno hili natamani huo mzigo wako ambao umeuficha kwa muda mrefu, umruhusu Yesu autegemeze. Uhusu Yesu leo aushughulikie. Nikisema hivyo mnanielewa? Maana najua unao. Hebu niseme ukweli, nani ambaye hana mzigo? Imekuwa kama kwenye gari, Sisi wenye umri, ukifika kwenye gari ukiingia, watoto wote wadogo kama mheshimiwa pale anajifanya amesinzia. Lengo lake usio kumwambia ondoka nikae. Unajikuta amesinzia kabisa. Kumbe anakuona sasa hili zee la kwenda wapi hili? Unaniita lizee na kwenda wapi? Mwanzo nimepiga miaka. Bwana amenitegemeza mpaka dakika hii. Wewe unanidhalilisha, lizee linaenda wapi? Tunahitaji kujitambua. Hizi ni hasara. Hasara, hasara hizi ni mbaya sana. Nimesema sitachukua muda mrefu na ninataka kwenda kumaliza. Haki yake mwenye haki inakuwa juu yake. Hizo ni hasara za kutokujitambua kuwa unao mzigo. Kazi yako sio Chanika ndio makazi yako, sio kule nani, sio Oysterbay ndio makazi yako. Mungu wa milele ndio makazi yako. Wangapi wanatamani makazi yao yawe kwa Mungu aliye hai? Dondosha hiyo minyororo sasa, dondosha hiyo mizigo, hata kama unaona ni mitamu, ng'oa, teketeza. Na mikono ya milele hii chini yako, na mikono ya milele hii chini yako. Mbele yako amemsukumia mbali adui akisema angamiza. Sema amina. Angamiza, sema angamiza. Angamiza hao wote ambao maadui wako wote, angamiza, teketeza, ng'oa, haribu. Lakini kabla ya yote inabidi kwamba hiyo mizigo ufanye utaratibu wa kuiondoa, ijapokuwa ina maslahi kwako. Mchungaji, unachokisema mimi nakuelewa, lakini yule baba ndiye anayenihudumia. Unapoona nameremeta, navaa vizuri, navaa kokoko nzuri, ni sababu ya yule mwanaume, ijapokuwa sio mume wangu, lakini inabidi niishi hivyo hivyo. Ondoa maslahi hayo, ondoa, ondoa hiki kitu kilicho kwako. Makazi yako yawe salama mbele za Mungu, ondoa. Na baadaye uambiwe angamiza. Huwezi kupata neema katika njia ya namna hii. Unahitaji upate msaada kutoka kwa Baba aliye mbinguni, ambaye amesema nitakutegemeza. Ondoa. Hizi ni faida ambazo ni mojawapo ya faida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako wanasinzia, sio wamelala wapi? Na ukimhoji vizuri hawezi kukuambia alikolala, maana alilala na wanga wanga. Si jamaa kamkalia. Sasa jamaa kimkalia kifuani, utaamka mzima? Hamna. Pepo linakukalia, linakugandamiza, huwezi kuamka mzima. Angamiza, angamiza. Na sisi kama tu wana wa Mungu tuliojaa utukufu wa Mungu, saa ya kuangamiza maadui imefika. Semeni amina. Saa imefika, saa imefika. Angamiza. Wewe huwezi kutetereka, huwezi kufadhaika. Una kitu ziada maishani mwako, una baraka sio kwenda kifani. Woga wako huo, maana yake mizigo ninakuzuia. Sindikuuliza mzigo wako ni nini? Ndio namaliza hiyo, lakini nimalize kidogo na watumishi ambao walitambua jambo hili. Kuna wimbo huwa naupenda sana, ule unayesema ninaye Yesu nimehakikisha Jemedari wangu nitashinda vita, angamiza. Chini ya jua hii hatuna chochote kabisa. Makazi yetu tumekalia vinyamukela, makazi yetu tumekalia vibwengo, makazi yetu tuko hoi. Mizigo imetuangamiza kutupeleka huko, lakini kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu aliye hai leo inatuweka huru katika jina la Yesu. Amen. Hebu soma wewe mtumishi, soma chapchapu hapo Ayubu uone aliyekuwa ana mizigo na Mungu aliyombariki. Ayubu 1:21, soma hapo.
1:21, maandiko matakatifu yanasema hivi: Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi.
Ndio.
Vile vile Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Sawa. Amina. Wakati amefiwa na wale watoto double. Ulinipa wewe na umetoa wewe. Lakini sisi tuna hofu ya mambo mengi. Huwezi kufiwa na watoto sisi tukasema ulitoa wewe, jina la Bwana libarikiwe. Ni ngumu. Lakini Ayubu alipoteza mali, alipoteza watoto, alipoteza afya yake, lakini alibaki bado ni mwaminifu. Na matokeo yake akabarikiwa zaidi. Sasa na sisi ni tusiwe kati ya wale ambao wanapiga debe. Tusiwe kati ya wapambe ambao tunafurahisha baraza kwamba tuna kanisa madafu. Lazima tubadilike katika jina la Yesu. Lazima tubadilike katika jina la Yesu. Amen. Na mimi kama Yesu bado ananiachia dakika mbili tatu, ngoma itatembea sana hapa Madafu. Nikisema ngoma, maana yake kwamba aina zote za uchafu sitakubaliana nazo. Huwezi kunibebesha mzigo. Mzigo wa kwako unanipakaza mimi. Jamani, tuna mizigo mingi jamani. Tuna mizigo mingi. Tunaomba neema ya Mungu itusaidie. Tuwe waaminifu kama Ayubu, na Mungu atatubariki. Semeni amina. Semeni amina. Mungu atatusaidia. Kama unataka kutegemezwa, ukae chini ya mikono ya Mungu aliye hai. Sio swala jepesi. Ni swala ambalo unatakiwa ukae chini uombe. Lakini tangu mwezi wa kwanza hujafanya maombi hata siku hii. Lakini unadai unashuka shuka. Upite wapi? Barabara iko wapi? Omba. Omba mtumishi wa Mungu. Omba. Akutegemeze yeye. Wewe binafsi huwezi chochote, huwezi. Huwezi chochote. Mama, huwezi. Mikatale hiyo ambayo umezingirwa nayo, huo mzigo huwezi. Ni shahidi, huwezi. Huo mzigo uliokuzingira, licha ya kuugua, mazingira ya kawaida tu yamekuteka mpaka umeisha, huwezi kutoka. Lakini Bwana anasema nitakuweka huru, nitakuweka huru. Hakuna mzigo mbaya kama dhambi.
Mungu atusaidie mabinti. Mabinti mpo? Sema Mungu atusaidie. Semeni Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Asante, wewe umekuwa mwaminifu kusema na utasaidiwa.
Amina.
Yaani vitu wanavyovifanya ni vitu vya ajabu sana. Na ndio maana jamaa akakimbia. Huyu aliyekimbia kutoka hapa nani ni nani? Huyu wa Cyprus nani? Mzee Magembe kakimbia. Inatisha. Inatisha kabisa. Na hiyo misiko imekuwa too much. Inatisha. Kwa hiyo kwa kumalizia sasa, tuchukue hatua hii ili kwamba neema ya Mungu itukalie, tufanyie kwa baraka. Tunataka hapa utamke lile neno linasema kwamba usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Sio mwendo kwamba nakupunguzia mimi vibaya, mimi nakuwekea msimamo, ila hao marafiki zako hao ndio wanakupunguzia mwendo. Unalia mpaka machozi mpaka atakuwa damu, ukifikiri kwamba dhambi itatoka. Leo umelia, kesho uko naye yule yule. Chukua hatua. Uaminifu jamani, kitu muhimu sana. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Niwe makazi yako. Yesu nisaidie. Hitaji uende kwa Yesu. Bwana akupe makazi yaliyo salama, na utaona utukufu wa Mungu utashuka maishani mwako. Amen. Kwa maneno hayo sasa nachukua hatua hii fupi. Mimi na uchungu na kazi ya Mungu. Mimi najisikia vibaya sana. Lakini Mungu atusaidie. Kama anasema ana makazi ya kuniweka, nitakwenda kwa Yesu na atanifanya kwa makazi. Naomba nikuombe tu hapo ulipo, ufumbe macho yako niombe. Wakati naomba.